家身体健康，平安顺遂。
Mwaka huu Tanzania na China zimeadhimisha miaka 60 ya urafiki wa kidiplomasia. Kwa mara nyingine, mimi kama mwenyekiti wa kampuni ya CCC ningeomba kuwatakia heri ya Christmas na mwaka mpya, lakini pia naomba kuwatakia kila mmoja afya njema, amani pamoja na upendo kwa mwaka unaokuja.
Gentlemen, in recent years, China-Tanzania economic and trade relations have remained stable and shown positive momentum. China has been Tanzania's largest trading partner and the largest source of foreign investment for several consecutive years. Chinese investments in Tanzania cover various sectors, including agriculture, manufacturing, and telecommunications, creating over 115,000 job opportunities and significantly driving Tanzania's economic development. Chinese enterprises have extensively participated in infrastructure projects such as roads, railway, ports, and power in Tanzania.
Egemea kinaitwa Road and Belt. Kimeegemea katika dhana ya kale kabisa ya China ambayo ni Silk Road, na huu ulikuwa ni mtandao wa biashara ambako China ilikuwa inakuja mpaka Mashariki ya Kati na kutoka pale inaingia Ulaya na kuingia Afrika. Sasa hiyo dhana ya zamani za kale imebadilishwa upya sasa katika Road and Belt ambako tunaangalia namna gani China wanafanya biashara na namna gani wanakuwa na maendeleo ya biashara kwa nchi nyingine na kwa nchi yao wenyewe. Na ni kutoka katika dhana kama hiyo ambapo tunaona namna ambavyo China wameendelea. Na ni vizuri kusoma hivi vitabu ili sisi wenyewe tujifunze wenzetu wanafanya nini. Ukiendelea kushikilia kitu chako tu au vile ulivyovizoea huwezi kufanya hatua yote ile. Kwa hiyo ni vizuri watu waendelee kusoma vitabu na hasa vitabu ambavyo vinachagiza akili, vinafanya mtu uwe na akili ya uvumbuzi, akili ya ugunduzi na vitu kama hivyo.
Kwa majina anaitwa Febiana Brown, nasoma katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka wa tatu. Pia nasoma katika taasisi ya Kichina Confucius hapa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Okay. Kwa majina naitwa Betty Goodluck Mongi, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu, nasomea kozi ya utawala katika chuo hiki cha Dar es Salaam.
Kwa sisi hapa tumekuja katika hii hapa sherehe hii hapa kama wanafunzi, pia sisi tumedansi katika hii sherehe, tumeperform dancing katika sherehe ya kuzindua vitabu katika hii taasisi ya Kichina Dar es Salaam.
Okay. Umuhimu wa event kama hii ni inaongeza uelewa na maarifa katika wanafunzi kwa sababu kampuni hii ya Kichina na taasisi hii ya Kichina Confucius wame provide vitabu 200 ambavyo vinaelezea culture na society za Kichina. Kwa hiyo mwanafunzi atapata uelewa na maarifa mbalimbali kuhusiana na culture tofauti tofauti ambazo zinapatikana katika taifa la China. Na pia wametoa vitabu vya rais wao Xi Jinping ambaye ameongelea masuala ya uongozi bora, masuala ya development na masuala ya jamii kwa ujumla. Kwa hiyo wanafunzi katika chuo hiki watafaidika sana katika uelewa wakienda kusoma vitabu hivi kwa sababu vitawaongezea maarifa na utambuzi katika mambo mbalimbali. Kwa sasa ni takribani mwaka na nusu tangia tumeanza kujifunza Kichina.